Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 15 ya mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya 10 hadi 14. Somo la pili ni kutoka kitabu cha ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya kwanza aya 15 hadi 20. Injili ni ya Luka sura ya 10 aya 25 hadi 37. Ndugu zangu, tunamshukuru mwanasheria aliyeuliza swali akamuuliza Yesu na hilo swali alilomuuliza na sisi litatusaidia. Injili nasema kwamba alikuwa anamjaribu, lakini hata kama alikuwa anamjaribu, swali lake ni nzuri na linatusaidia. Swali lenyewe ni hili lifuatayo: Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Na sisi tunapaswa kujiuliza tufanye nini ili tuurithi uzima wa milele. Anampa majibu anayoyapata yatatusaidia na sisi. Anamwambia kwamba anajua Torati, anapaswa kuzishika amri za Mungu. Na hata somo la kwanza limeelekeza kuzishika amri za Mungu, maagizo yake na kuifuata sauti ya Bwana. Kumbe amri za Mungu ni muhimu, lazima tuzizingatie katika maisha yetu kama kweli tunataka kuurithi uzima wa milele. Tusizivunje, tusizikiuke, tuzizingatie katika maisha yetu, kuanzia amri ya kwanza hadi amri ya 10, bila kusahau kwamba kuna amri 6 za kanisa zinazotusaidia kuishi vizuri amri za Mungu. Kumbe tusisahau, na Injili sasa inatupatia msingi wa hizo amri. Msingi wenyewe ni huu ufuatao: kumpenda Mungu bila kujibakiza, yaani kumpenda Mungu mazima mazima. Namna ya kusema kwamba tumpende Mungu bila kujibakiza ni kumpenda Mungu yaani kwa roho yote, kwa nguvu zote, kwa akili zote na kwa moyo wote. Yaani ndiyo kumpenda Mungu bila kujibakiza, yaani mazima mazima kabisa kumpenda Mungu, kumtumikia, Yaani kujitolea kwa kazi za Mungu, yaani kumushuhudia Mungu katika maisha yako, kushuhudia imani yako, yaani ndiyo kumpenda Mungu kabisa, na kupenda kanisa la Mungu, kulitegemeza. Yaani hapo utakuwa umempenda Mungu, sio kumpenda kwa maneno tu, na yaani ni kumpenda kwa matendo. Na kuna amri 3 za kwanza zinazotusaidia katika amri 10 za Mungu. Huwa amri 3 za kwanza zinatusaidia kujenga uhusiano ulio kati yetu na Mungu wetu. Lakini kuna amri kuanzia amri ya 4 hadi amri ya 10 ni amri zinazotusaidia kujenga uhusiano mzuri kati yetu sisi wenyewe. Tukisha kuwa tuna uhusiano mzuri na Mungu wetu, tutakuwa na uhusiano mzuri kati yetu. Yaani kumpenda Mungu kunatusaidia sana kupendana kati yetu sisi kwa sisi. Na ndiyo maana Yesu anasema, anaposema amri ya kumpenda Mungu anaiambatanisha na amri ya kumpenda jirani kama nafsi yako. Yaani umpende jirani kama nafsi yako. Kile ambacho ungependa utendewe, ujitahidi kuwatendea wengine. Kile ambacho wewe hupendi kutendewa, usiwatendee wengine. Kwa hiyo, yaani mfano ni wewe, kile ambacho unaona kwamba kinakuudhi, sasa usiwatendee wengine. Na kile ambacho unaona kwamba kinakufaidi, jaribu kuwasaidia wengine. Na tuseme kwamba Amri ya kumpenda jirani inatupeleka mbali zaidi. Sio wewe kusubiri jirani akuombe msaada, ni wewe kujiongeza. Ukiona kwamba ukaona mahitaji yake, ukaona shida zake. Ndivyo alivyofanya yule Msamaria. Msamaria hakusubiri, yani kwanza alikutana na mtu ambaye ni hoi, alikuwa amepigwa na wanyang'anyi, halafu yani alijiongeza yeye akaona kwamba amhudumie. Sio na katika maisha yetu tutakutana na hali kama hizo, mtu ambaye wewe ukimuona tu, yani usisubiri akuombe, ujiongeze, ndio kujifanya jirani yake. Sio yeye msubiri aje awe jirani yako, wewe jiongeze, usifanye jirani yake, uone shida zake. Na ndivyo alivyotuambia Bwana wetu Yesu Kristo kuhusu hukumu ya mwisho. Huwa hukumu ya mwisho inajikita katika matendo ya huruma, matendo ya huruma kiroho, matendo ya huruma kimwili. Nilikuwa na njaa, nilikuwa na kiu, nilikuwa sina nguo, nilikuwa mgeni, nilikuwa mgonjwa, nilikuwa mfungwa, halafu ukanihudumia, ukanisaidia, ulijali matatizo yangu, ukajitahidi kuyasuluhisha. Yani Yesu alisema kwamba hukumu ya mwisho itajikita sana katika matendo ya huruma, kama huyu aliyemsaidia mtu ambaye alikuwa na shida, kwa kweli alijipatia thawabu kubwa katika ufalme wa Mungu. Lakini pia kuna hata matendo ya huruma kiroho. Kwa mfano kuna kuwashauri wenye mashaka, kuwafundisha wasiojua, kuonya wadhambi, kuwafariji wenye huzuni, kusamehe madhara, kuvumilia masumbufu, kuwaombea wazima na wafu. Hayo yote ni matendo ya huruma ambayo yanakuwa kigezo kwa hukumu yetu ya mwisho. Basi tujitahidi kuyatenda. Tukifanya hivyo, bila shaka tutaupata ufalme wa Mungu, tutaupata uzima wa milele. Bila shaka neema za Mungu zitatusaidia, na tuende mbali zaidi kuliko kumsaidia mtu, hata yule ambaye ni adui, anaonekana adui, walao umtendee wema, hata kama yeye anakutendea ubaya, umuombee, uonyeshe kwamba unataka aongoke, unataka na yeye asikose ufalme wa Mungu. Na wema utakaomtendea utamponya hata ubaya wake, hata uovu wake. Ukimtendea wema, bila shaka ataguswa na anaweza akabadilika. Yesu alienda mpaka kutufikisha kwenye hatua hiyo ya kumpenda adui na kumsaidia adui, ili wema wetu umguse uweze kumuokoa. Bila kusahau kwamba Yesu alitaka pia tumuombee ili asibaki katika maovu yake na yeye apate uzima wa milele. Kumbe ni kukuwa Mkristo sio lele mama. Tujitahidi, lakini pia tuombeane na neema ya Mungu itatusaidia. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.